Wakati wetu mzuri ambao uko mbele yetu kwenda kunywa na kula mbele za Bwana. Lakini kabla ya yote nijitambulishe. Ninaitwa Mchungaji Solomoni Shelukindo. Mchungaji Solomoni Shelukindo, ninatokea Tanga. Imempendeza Mungu kuja kuabudu pamoja nanyi, lakini kupitia neema na kibali kilichopata neema kwa watumishi wa Mungu, askofu na mchungaji. Ninashukuru sana kwa ajili ya nafasi hii. Ni nafasi ambayo ni adimu, lakini kwa sababu ipo ile connection, roho na roho zinajuana, wakaona ya kwamba wanipe nafasi hii. Somo lenye kichwa kinasema usiogope chochote. Usiogope chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, tunaposema usiogope chochote, tunajua kabisa ya kwamba wapo watu kuna mambo wanayaogopa sana. Wapo watu wengine wanaogopa sana wachawi. Wapo watu wengine wanaogopa sana magonjwa. Wapo watu wengine wanaogopa sana habari zinazotisha. Wapo watu wengine wanaogopa kudharauliwa. Wapo watu wengine wanaogopa kusemwa vibaya. Hiyo imekuwa ni sehemu ya mashaka yao. Lakini mchana wa leo nataka tuende pamoja tuone, je, tumeumbiwa roho ya hofu? Tumeumbiwa roho ya woga? Naamini hata wewe mwenyewe unaweza ukasema hapana, lakini inawezekana pamoja na kusema hapana, kuna mahali karoho kanakudunda, unaanza kufikiria, lakini lile vitisho, umaskini, kulaumiwa na kadhalika. Wengi wamekuwa na hofu wanapokutana na mazingira kama hayo. Lakini nataka nikutie moyo mchana wa leo, ondoa hofu, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko huyo unayemwogopa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati ule Gehazi alipokuwa amejawa na hofu, woga umetanda ndani yake, akaangalia, anaona Washami, hawa watu watatuangamiza. Akaona ni kama jeshi kubwa, lakini kumbe amesahau ya kwamba aliyeko ndani yake ni mkuu kuliko jeshi analoliona. Bwana Yesu asifiwe. Kuogopa maana yake hawakujiamini, yaani bado wana mashaka kana kwamba ni Yesu au si. Na yapo baadhi ya maandiko yanayothibitisha kwamba ilifika hatua mpaka Yesu akawauliza watu, wanamnena mwana wa Adamu kwa nini? Wananinena kwamba ni nani? Kila mmoja, kama wewe ni msomaji wa Biblia, kila mmoja aliongea zake. Wengine wakasema Eliya, wengine wakasema wanakusema kama ni Yohana Mbatizaji, wengine wakasema majina kibao. Kwa nini? Kwa sababu hawajiamini, wana hali ya hofu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, aliye ndani yako ndiye Yesu ambaye tunaona ya kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya nini? Unatakiwa kutembea kifua mbele, kwa kuwa yeye aliyetenda juzi na akatenda jana ndiye ambaye anatenda na leo. Kama umeona ni ugonjwa unakusumbua, umekuletea mashaka, umekuletea hofu, yeye aliyeponya wagonjwa juzi ndiye aliyeponya jana na ndiye ambaye anakuponya na leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hakuna kutembea yani kwa mashaka, hofu. Nimekujua wewe mchawi, toka. Mchawi wakati ni mjusi unamuona. Huyo ndio uoga ambao hatutakiwi kuwa nao. Wewe umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kwa nini una wasiwasi? Kwa nini unaoga? Kwa nini unaogopa? Na sasa katika Mithali inasema aogopacho mtu ndicho kimpatacho. Kwa kuwa unaogopa, vitisho vinakuja kwako. Sasa paka anapita analia dirishani hapo, umelala usingizi vizuri, unakoroma, sikia huko nje nyau nyau, kwa jina la Yesu toka, nimekugundua, umetumwa, wewe ni mchawi. Wenzetu ni mchawi wakati ni paka, angelia sauti gani? Yaani kinachokusumbua hapo ni wasiwasi wako tu. Huyo ni mnyama ambaye anaitwa paka na mlio wake ni huo. Mlitaka aliye mlio gani? Sasa kwa sababu ya woga, kwa sababu ya kuogopa, mtu anaanza kukemea. Sasa utakemea paka wangapi? Kuna mitaa mingine paka ni wengi kweli, kila kona unapopita paka, tena wa saizi tofauti, wakubwa, wadogo, wa rangi tofauti, weusi, weupe, wengine wana mikia kama blush. Sasa ndio utasema hii ametumwa, usingizi hauji. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.